Tukisalia na siasa, naibu wa rais William Ruto amewasuta wanasiasa wanaoeneza cheche za migawanyiko ya kikabila na kijamii kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Ruto amevunja kimya chake baada ya mihemko ya siku kadhaa iliyoonekana kumlenga na njama za kulemaza azma yake ya urais kutangazwa na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe. Haya yamejiri huku magavana wa kaunti za eneo la Mlima Kenya wakipigia debe mabadiliko ya kikatiba ili kufanikisha kujumuishwa na maeneo mbalimbali nchini katika uongozi wa taifa na ugavi wa mamlaka.
Baada ya kimya cha siku kadhaa, licha ya joto la kisiasa kuonekana kupanda, naibu wa rais William Ruto aliibuka leo huku akiwa mwenyeji wa makasisi wa kanisa Katoliki dayosisi ya Eldoret waliomtembelea nyumbani kwake Sugoi. Ruto aliyeonekana kuelekezewa makali ya kisiasa na wale wanaodai hachangamkii mapatano ya kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga almaarufu The Handshake, akiwasuta wale wanaopigia debe siasa za migawanyiko ya kijamii.
It doesn't matter who wins or loses what election. This region and our country will become peaceful. We will live peacefully. The politics of ethnicity and hate and division are retrogressive. They have no place in the Kenya of today.
Akijitenga na mihemko ya kisiasa iliyoibuliwa na matamshi ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kuwa Rais Uhuru Kenyatta amelitenga kimaendeleo eneo la Mlima Kenya lililompigia kura kwa wingi katika chaguzi za mwaka 2013 na 2017.
We will do whatever it takes, pay whatever price it will cost us to make sure this region is peaceful, is united, communities live together harmoniously.
Licha ya Kuria kujutia matamshi yake na kumwomba rais msamaha, viongozi wenza kutoka eneo la Mlima Kenya hawajapunguza makali yao, huku akimlaumu kwa kuchora taswira mbadala kuhusu maendeleo.
Kwa hivyo tungemwambia Moses Kuria atilie maanani sana maneno ambazo amesikia kutoka kwa governors, kutoka kwa viongozi wengine, wajumbe, wabunge, kutoka kwa ma MCA na watu pia binafsi kutoka Central Kenya, kwa sababu ukiona tumezungumza sana wiki mbili ni kuonesha kuwa pia watu wamesikia mazungumzo hayo yake yametusumbua kidogo.
You have to accept the apology, but then test that apology with his actions, with what happens after he has made those comments. And I think we should stop making comments when we are not drinking tea.
Magavana hao wakipigia debe mabadiliko ya katiba ili kubuni nyadhifa zaidi katika uongozi wa taifa na kuongeza mgao wa fedha kwa serikali za kaunti.
The political pyramid in the country under the current constitution is too narrow. We have to be realistic about our country.
Hapo kesho, Kenyatta, Odinga na Ruto wanatarajiwa mjini Kisumu kuhudhuria hafla ya kutawazwa kwa Philip Anyolo kuwa askofu mkuu wa dayosisi kuu ya kanisa Katoliki Kisumu. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.